Shikamoni na wale wenzangu, habari za asubuhi. Kwa kwanza nimefurahi sana. Mimi jina langu naitwa Aldin Mutembei, wengine huwa anaitwa Aladdin, lakini nasema mimi nilipoteza ile taa ya ajabu, kwa hivyo ukiniita Aladdin ni lazima unipatie taa ya ajabu. Lakini bado mimi ni Aldin Mutembei na ninafundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiona nimevaa hivi usifikiri labda nimekuwa padri au hivi. Bado sijaenda huko katika swala hilo. Nataka kuzungumza kuhusu kujikolonisha, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa ninazungumza baada ya Profesa Alamir Mazrui. Profesa ambaye nilimfahamu kitambo tangu 2007 kule Rutgers. Kwa sababu haya ninayozungumza yanajazia kwa kweli. Yeye ameshazungumza mambo kama asilimia 80 ya makala hii ambayo nitazungumza nanyi. Na mimi kwa bahati mbaya sana, mtaniwa radhi, nawashambulia wasomi na nawashambulia wasomi ambao wako katika vyuo vikuu. Ni kama najishambulia mwenyewe hivi ninapozungumza kuhusu kujikolonisha. Mwaka 66 kulitokea mgogoro mkubwa sana kati ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mkuu wa chuo wakati ule Mwalimu Nyerere. Wanafunzi wale walipinga sheria ya kuwataka wajiunge na Jeshi la Kujenga Taifa. Walisema kwamba afadhali wakati wa mkoloni kuliko serikali ya Nyerere. Mkitulazimisha basi tutakwenda kimwili, lakini mioyo yetu aslan haitoenda Jeshi la Kujenga Taifa. Hawa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati ule ni chuo kimoja tu katika Tanzania. Na ni kwa nini mwaka 66? Sheria ilikuwa imetungwa zamani, lakini mwaka wa 66 na nimefurahi sana mzee Profesa Faruk Topan anakumbuka kabisa mambo haya, kwa sababu yeye alikuwa hapo wakati ule mwaka 67 68 katika chuo kikuu. Kwa hiyo nadhani wakati ule ndio hasa vuguvugu la wasomi hawa kukataa kwenda jeshini, anaweza kuwa anakumbuka vizuri zaidi. Lakini labda tuseme kwa kifupi ili tuweze kuona muktadha kwa nini nazungumza kujikolonisha. Kwa nini Jeshi la Kujenga Taifa? Madhumuni ya Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa ni chombo cha malezi kwa vijana. Lakini ni chombo ambacho kilikuwa kinatarajia kujenga moyo wa utaifa na uzalendo miongoni mwa vijana. Kumbuka wakati ule Tanganyika imeungana na Zanzibar mwaka 67, alafu kumetokea kuna kujenga Tanzania mpya. Na kwa hivyo lazima ule ujenzi wa taifa uonekane kwamba upo. Na ujenzi wa taifa kwa hakika hapa katika muktadha wetu Kiswahili kinahusika sana. Jinsi gani watu hawa watakapoondoa ukabila na kujiona pamoja. Jambo jingine ni kuondoa mawazo ya ukabila kama nilivyosema, kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kuishi pamoja, kufanya kazi pamoja kama ndugu na familia. Watu walitoka sehemu mbalimbali, mnaweka kwenye kambi fulani. Unatoka Bukoba, unatoka Kilimanjaro, unatoka Kusini Mbeya, mnakaa kwenye kambi Iringa. Wote hakuna kubaguana, hakuna hivi. Alafu ni bila kujali kabila, dini, itikadi wala jinsia ya muhusika. Mnakaa pamoja, wa kike wa kiume. Kwa hivyo ilikuwa inajenga umoja kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajua mawazo ya wanafunzi hawa ya kujikolonisha waliposema afadhali wakati wa mkoloni. Maanake ni kama wanampinga Mwalimu Nyerere kwamba hatutaki mambo yako ya utaifa, hatutaki hivi. Kwa nini sisi wasomi bora, watu wakubwa tunataka kwenda Jeshi la Kujenga Taifa? Mawazo haya yangeliweza kujenga tabaka baina wasomi na wasiosoma, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na azma na baadaye maana nzima iliyokuja kutokea baadaye ya Azimio la Arusha. Na kwa hivyo hapa mtu anaweza kuelewa mawazo na kuyathamini kwa hakika mawazo ya Mwalimu Nyerere ambayo aliyaeleza baadaye kwa wanachuo walikuwa wanahitimu, na nataka nimnukuu kwa upana wake wote. Mwalimu Nyerere anasema hivi: wale ambao wamepata upendeleo huu wa kipekee, this privilege, wana wajibu wa kulipa fadhila kutokana na wengine kujitoa muhanga kwa ajili yao.
Wao ni kama mtu ambaye amepewa chakula chote kilichopo katika kijiji chenye njaa ili aweze kuwa na nguvu za kwenda kuleta vyakula vingine vingi zaidi kutoka mbali. Iwapo atachukua chakula hiki na kushindwa kuleta msaada kwa ndugu zake, basi atakuwa msaliti. Vivyo hivyo, endapo vijana wa kiume na wa kike watapatiwa elimu na watu wa jamhuri hii na wakaanza kujiona wao ni bora zaidi, au wakashindwa kutumia maarifa walioyapata kusaidia maendeleo ya nchi, basi watakuwa ni wasaliti wa umoja wetu. Hiyo ni nukuu ambayo nitaka niseme, ambayo sasa iko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maktaba, kila mtu anaiona. Ni kwa nini nasema hiyo? Tafsiri yake ni nini? Kwa maana kwamba maneno ya Mwalimu, msomi anayeshindwa kutumia maarifa yake kuisaidia jamii iliyomsomesha, huyo ni msaliti. Msomi ambaye anajiona yeye ni bora kuliko wengine, huyo ni msaliti. Msomi anayejitenga, mimi nazungumza Kiingereza, nyinyi hamzungumzi Kiingereza, mtazungumzaje kama mimi? Msomi anayejitenga, huo ni usaliti. Hali ya kutengeneza tabaka la wasomi wakajiona ni bora na wale ambao hawana elimu wanaodhaniwa si bora kwa sababu hawana elimu ya darasani, huo ni usaliti. Wazo hili nitalirejea baadaye katika mazungumzo yangu kadri tunavyoendelea. Mwalimu Nyerere alipinga fikra za baadhi ya wasomi kutaka kurejeshwa kwa ukoloni. Aliona fikra kama hizo ni ujinga, na waliokuwa nao hata kama walikuwa wasomi bado ilibidi kuwaelimisha. Maanake ujinga ni ignorance. Sasa yeye amesoma lakini bado ni mjinga. Ilibidi kuadhibu, maana walikuwa na ushawishi. Hawa ni wasomi, wanaangaliwa, kila mtu anataka kusikia kutoka kwao. Walikuwa na ushawishi mkubwa sana kwamba hawa sasa wakiachiwa wakaenda na mawazo yao katika jamii wataharibu kabisa jamii nzima, wangeliweza kuipoteza jamii. Nyerere aliwalinganisha watu hawa na wasaliti. Kwa hiyo kujikolonisha huko kulififizwa kwa viboko na kwa maneno na viboko, lakini yalififia tu. Mawazo hayo hayakuisha, yalikuwapo, lakini yalikuwa yamedumazwa, na ujenzi wa kuyahuisha tena mawazo haya ya kujikolonisha umekuwa ukifanywa kwa namna mbalimbali na kwa mbinu mbalimbali. Nashukuru kwamba Profesa Almina amezungumza jambo hili kwa namna nyingine. Sasa mawazo haya yamejitokeza kwa njia nyingine, ni mawazo ya zamani, lakini ni yale yale katika usasa. Ni mawazo yanayoonyesha kuwa jitihada walizofanya waasisi wa uhuru wa Afrika zinabezwa hasa na wasomi ambao wengi wanajikolonisha. Kwa hiyo mbali na kukubaliana na mawazo na fikra, nataka sasa nihusishe na fikra za Ngugi wa Thiong'o. Mbali na kukubaliana na mawazo na fikra za Ngugi za kuondoa ukoloni wa kifikra, mazungumzo haya yanajadili dhana ya kujikolonisha, ikionyesha kuwa kuna mbinu ya kisasa inayodhamiria kuyarudisha mawazo ya afadhali wakati wa mkoloni. Mbinu hii inayopitia kwa wasomi na kwa taasisi za kisomi ni hatari kwa uhuru wa fikra kwa upande mmoja, na inayoweza kutokeza na kutoweka kwa uhuru wa kitaaluma hasa katika taasisi za elimu. Ingawa kwa sasa hatari hii iko zaidi katika taasisi zilizoko Afrika, inaweza kusambaa hata katika taasisi nyingine nje ya Afrika kama nitakavyoweza baadaye. Lakini hii bado ni nadharia tete, yani ni hypothesis. Hii bado ni nadharia tete, lakini kwa maoni yangu ni jambo ambalo halina budi kufanyiwa utafiti zaidi na kuangalia mwelekeo wake ukoje. Nikiendelea pia na nadharia tete, nadharia tete ya mbinu hii ya kujikolonisha ni vizuizi vinavyowekwa dhidi ya kuwapo na kukua kwa lugha za Kiafrika. Kuna namna mbalimbali ambazo zimewekwa ili lugha hizi zisiweze kukua, na mimi nafurahi kwamba hata Profesa Alamina amezungumza jambo hili zaidi. Mbinu hii imejadiliwa na wataalamu mbalimbali, wengi wakionyesha hali inayoitwa ugumu wa kuchapisha mawazo katika lugha za Kiafrika. Mtakumbuka katika karne ya 18, 19 wanaanthropolojia walipokuwa Afrika walisema, unajua Africa is incapable of this, incapable of this, incapable of that. Hata lugha zake haziwezi kuandikika, hata lugha zake haziwezi kuingia kwenye sayansi na kadhalika. Mawazo haya bado yako katika baadhi ya vyuo. Kuna wale ambao pia wameonyesha masharti ya kuchapisha mawazo kutoka Afrika katika lugha zisizo za Kiafrika.
Na huu ni mjadala mrefu umeendelea kwa muda mrefu sana. Kwa maneno mengine ni ugumu unaozikumba lugha za Kiafrika kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine ni kukwamishwa kwa uzalishaji wa mawazo mapya kutoka Afrika. Maana ni kwamba wewe kama unatoka Afrika ukitaka kuweka mawazo mapya ni lazima ama uyaweke katika lugha ya Kifaransa, ya Kiingereza au ya Kihispaniola au ya Kireno ili yaweze kukubaliwa. Na mbinu inayotumika ndio nataka kuangalia jinsi ambavyo taratibu tumeingia katika mambo haya bila kujua. Lakini mwaka 66 kulikuwa na adhabu ya ujinga dhidi ya wanafunzi mwaka 66. Mwalimu Nyerere aliwaita wanafunzi wale wakorofi akawacharaza viboko hadharani. Katika enzi hizi na wazee wengine hii wakati fulani nilizungumza kule Tanzania, wazee wengine katika hadhara yangu walikuwamo waliocharazwa na Mwalimu Nyerere waliniangalia na nikasema samahani wazee wangu, lakini mnakumbuka labda hapa niwape mchapo kidogo Profesa Mulokozi na baadhi wengine walichapwa viboko, wezi waliwavamia wakienda kumzika mwenzao kule Musoma, wezi tu mara mia wakawavamia pale toka ndani ya gari, akasema leta pesa. Sasa Profesa Mulokozi na marehemu Masamba, wapi pesa bwana? Wakasema hatuna pesa, tuna vitabu tu. Ah, nyie ndio mnaovuruga nchi hii, unataka tuipe kwa Profesa Mulokozi alirudi akasema, mimi tangu nimechapwa viboko shule ya msingi nimechapwa tena katika utu uzima wangu. Mwaka 66 vijana walichapwa. Katika enzi hizi, katika mgogoro mkubwa wa kujikolonisha, hakuna viboko wala hadhara ambapo wasomi wenye fikra za kujikolonisha wangeweza kucharazwa viboko ili wazinduke toka katika fikra za kibwege na kujidharau. Basi ni kwa namna gani ukombozi wa fikra utawarejea? Kwa vyovyote vile, mwamko mpya unahitajika ili kujenga ari ya ukombozi wa kifikra. Ari inayoongelewa na watangulizi kama kina Frantz Fanon na Ngugi wa Thiong'o, kwa kutaja kwa uchache, na nashukuru pia Profesa Alamina amezungumza. Mazungumzo haya ya kwangu nayofanya sasa ni uchokozi tu wa namna tunavyoweza nataka kuwachokoza tu. Lakini sasa kujikolonisha maana yake nini? Kujikolonisha ni hali ya msomi kwa akili zake timamu kuamua kujirudisha katika hali ya kutawaliwa. Huu utimamu wa akili ni swala tunaweza kujadiliana na labda tukafikiana. Lakini utimamu wa akili ninaoongelea hapa sio hali iliyopimwa na matabibu wa miili ya binadamu, hapana. Huu ni muonekano wa vitendo na tabia zinazoongozwa na hasa wasomi katika kuandaa maangamizi ya mila, desturi na maarifa ya Kiafrika yanayobebwa ndani ya lugha za Kiafrika. Kama mnavyojua, lugha ni kanzi ambayo ndani mwake kuna mambo mengi sana. Sio tu swala la mawasiliano, kuna falsafa, kuna thamani, values, kuna mambo mengi ndani. Unapoua taratibu hii lugha, maanake unaondosha mambo yote haya. Lakini dhana inayoweza kuleta ubishi ni pale tunaposema msomi kujirudisha katika hali ya kutawaliwa. Kujirudisha huku kila mara kumekuwa kukitokeza mvutano baina ya makundi mawili. Kundi linaloshikilia lugha za kikoloni kwamba zichukuliwe kuwa ni lugha za Kiafrika na kundi ambalo linakataa kuwa lugha hizi kamwe si za Kiafrika. Mtakumbuka mjadala hata kati ya Achebe na Ngugi. Ugomvi mkubwa ni pale unapolazimishwa lugha, tunalazimishwa lugha hizo ambazo si za Kiafrika kuwasemea, jambo muhimu sana, kuwasemea na kuwawakilisha Waafrika, iwe katika mawazo ya kitaaluma, katika majarida mbalimbali, au katika mawazo yao katika mikutano au katika kutolea maarifa. Sasa hao wasomi ni kina nani? Wasomi nao warejelea hapa katika mjadala huu ni wale ambao wamo katika baadhi ya vyuo vikuu vingi vikiwa Afrika. Taratibu wasomi wanajirudisha katika hali ya kutawaliwa, na wengine sio tu wanapenda ila wanashangilia kwa furaha kujikolonisha huko. Kujirudisha huku ni mabadiliko yanayoendelea kwenye baadhi ya vyuo vikuu barani Afrika kama tutakavyoona baadaye kwa kutumia nadharia ya uzuu. Nadharia ya uzuu maana yake nini? Lakini ili tuende pamoja katika hoja hii, ni muhimu nichukue mkabala wa kihistoria kuhusu baadhi ya vyuo vikuu na hasa sura za msomi katika uso wa jamii. Msomi anaonekanaje? Alionekanaje? Msomi anatarajiwa aweje? Na kwa nini msomi alitegemewa? Nchi nyingi za Kiafrika zilizopata uhuru zilianza kujenga elimu iliyopinga mawazo ya kumtukuza mkoloni na kujaribu kujenga mawazo ya thamani na maarifa asilia. Elimu ya ukombozi na elimu ya mabadiliko. Mataifa hayo yalilenga kujenga Yalenga kujenga elimu ambayo itawanufaisha wananchi wa mataifa hayo. Mabadiliko hayo ya miaka 60 sasa ama yanapotezwa au yanafifishwa na uzuu. Katika uzuu tunakumbuka katika kitabu cha Ngoma ya Ng'wanamalundi cha Manuel Mbogo, kuna watu wamebadilishwa kuwa vizuu. Vizuu hawa wana sifa kadhaa. Kwanza, wamenyang'anywa lugha yao. Kizuu anakatwa ulimi, alafu hawezi kuzungumza lugha yake ya asili. Wanaongea lugha ya vizuu, si lugha ya bwana, sio lugha ya bwana zao, wala sio lugha yao ya asili. Na hiki ndicho tunachokiona katika baadhi ya vyuo vya Afrika. Hawawezi Kiingereza, hawawezi tena Kiswahili, hawawezi Kifaransa, hawawezi tena lugha za asili. Wamo katikati hivi wakiyungayunga, hawako kule, wako huko. Wanaongea lugha ya vizuu, hawasikii jambo la mtu mwingine yeyote isipokuwa la bwana wao. Hiyo ndio iko katika vitabu vya Ngoma Ng'wanamalundi. Wanaamini kuwa bwana wao ana lengo zuri kwao na kwa maisha yao. Kitendo chochote cha kujaribu kuwatoa katika uzuu kinalaumiwa na kulaaniwa vikali sana na vizuu wenyewe. Wanatumikishwa na kutenda lolote analowaeleza bwana wao, na kwa njia hiyo wanamnufaisha bwana wao. Wamekondeana na ni fukara wa hali inayosikitisha. Ni kama alivyoandika Fanon kuhusu mafukara wa ulimwengu, au kwa tafsiri nyingine viumbe waliolaaniwa, the wretched of the earth. Katika hali ya kuishi vizuu hujulikana kuwa ni watu wanaodhaniwa walikufa zamani, lakini mazingira ya vifo vyao ni ya kutatanisha. Ndivyo mwenendo wa wasomi ulivyo katika nadharia ya uzuu. Sasa nataka niende. Yep. Kwa hiyo mtakumbuka hivi majuzi kulitokea mapinduzi kule Afrika Magharibi. Na mimi sizungumzi sasa kuhusu mapinduzi, hapana, nazungumza ile kutoka katika lugha ya Kifaransa kusema hiki hakiwezi kutuwakilisha na kutusemea, kuingia katika lugha za Kiafrika. Sizungumzi habari za wale waliopindua, lakini nataka nizungumze habari za nini? Mnajua habari kutoka Niger, kutoka Burkina Faso na kutoka Mali, na wanasema sasa mwisho Kifaransa itakuwa ni lugha kama lugha nyingine, tutakuwa tunaitumia hivi, lakini haiwezi kutuwakilisha kama lugha ya taifa. Sasa viashiria na madhara yake, na bahati mbaya naona muda wangu umebakia dakika 2 tu. Wananchi wa nchi za Kiafrika wanaendelea na wanazidi kukata tamaa kuhusu wasomi kwa sababu yale waliofikiria kwamba watawatendea na kuleta mabadiliko hayapo. Ningekuwa naongea lugha sasa hivi ya mambo ya investment, ni kwamba wananchi waliwekeza kwa hasara. Na ningekuwa naongea katika lugha hii ya sasa ni kwamba wasomi wamekumbwa na uzuu, wametolewa, wananchi wao hawana amani nao tena. Sasa niende haraka haraka niwape mambo kama mawili matatu kabla muda wangu hujamalizika kabisa, ili muone kwa nini tunaingia kwenye kujikolonisha. Bila shaka wengi mmesikia kampeni ya vyuo kuanza mashindano ya kuonekana kujulikana duniani. Inaitwa Global Ranking. Na wengine wameanza kuikataa, na mimi ni mmoja wanaokataa, na najua hata hapo Ulaya kuna vyuo vimekataa mambo ya global ranking, bila kujali ikiwa kuna uwiano wa kukaribiana kwa mawazo na vingine. Vyuo hasa vya Afrika vimeingiza katika mbio hizi za kushindana. Unashindana ili iweje? Wewe azma yako ni nini? Ni kwenda kwenye global ranking ili iweje? Chuo kiko Afrika. Je, vigezo vingine vyote ni sawa? Unaweza kuvilinganisha wanapoingia kwenye zile sijui Afrometer, sijui barometer na nini, ni sawa? Si sawa. Hapa tunaingia katika kiashiria kingine cha kujikolonisha. Ni vipi tofauti ya msingi ya vyuo hivyo na vyuo vya umma? Kuna vyuo vya umma na vyuo vya binafsi. Tofauti yake ni kwamba vyuo vya umma viliwekwa kwa makusudi maalum ya kusaidia kujenga mataifa yale, lakini leo vinaanza kushindana na vinashindana na vyuo vya Marekani au vya Ulaya na hivi. Kwa ili tumeingia kwenye mchezo ambao hata hatujui. Ni kama ambavyo lakini ngoja nisiseme kwa sababu huo ni uchokozi mkubwa zaidi.
Ni nini ajenda ya vyuo vya umma na vyuo vya binafsi? Jambo jingine nalojiuliza mwenyewe, je, ni sehemu inayopaswa kuaminiwa tena kwamba itarejesha chakula kwa watu ambao walinyang'anywa chakula chao, kuwapa watu wachache? Hivi tumekosea wapi sisi wasomi? Jambo jingine ambalo ni kiashiria cha ni uchapishaji wa maarifa katika majarida fulani. Ni lazima uchapishe maarifa yako kwenye jarida fulani. Wanasema jarida hili ndio muhimu, lakini jarida hilo halikubali lugha za Kiafrika. Ni ama uchapishe kwa Kifaransa au kwa Kiingereza. Kwa hivyo ni mbinu taratibu ambayo inaenda huko. Na mwisho sasa, mbona Profesa Kararisa hapa ameniangalia jicho hilo. Jambo la mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, ni kwamba viashiria hivi vyote vimeendelea kuonyesha ni kwa kiasi gani msomi anajirudisha mwenyewe katika hali ya kutawaliwa. Na sasa wameweka masharti, ili ufanye hivi upige hatua 1 2 3, ili ufanye hivi kuna kanuni. Tunaenda taratibu, tunajiingiza wenyewe katika makamba ambayo hatuwezi katu kutoka, na tukishaingia huko hatutoki. Afadhali kuzuia sasa, kwa sababu ukishaingia ni kama unafungua Pandora's box. Basi nikatishe na naseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutaendelea kujadiliana tujikolonishe au tuache kujikolonisha. Asante sana.